Abel Kipsang anapojiandaa. Tuangazie ukuzaji hasa wa talanta za riadha mashinani. Tunaenda hadi eneo la Tinderet ambako bwana waziri wa michezo Ababu Namwamba ameweza kumtembelea yule mwanariadha ambaye picha zake zilizagaa na kuweza kuteka eti nyoyo za wengi pale mtandaoni katika mbio za Barngetuny, ambapo aliweza kuonekana akikimbia bila viatu. Na baada tu ya tukio hilo bwana Ababu aliweza kuzuru kule na hile wakaweza kuahidi kwamba kuna mipango ya kuweza kujenga kambi kuu ya riadha katika shule hasa ya Cherondo kuhakikisha kwamba basi hawa wanariadha wanapata jukwaa la kuweza kunoa makali yao na pia kuweza kupata nafasi ya hawa chipukizi kufika viwango vya kimataifa. Hebu tuwasikize.
Hebu niongee ongeleshe lugha anaelewa. Sasa angevaa anaitwa nini?
Tunataka ingine ianze pande vile watu wamesema itakuwa phase 2 pande hii, alafu wananchi wapate benefits ya hiyo.
Wacha nimshukuru Mheshimiwa Julius Melly, mjumbe wa Tinderet, kwa kuweza kuanzisha ile mountain run ya Barngetuny. Ingekuwa Mheshimiwa Melly tungekuwa hapa leo. Huyu Milka alikimbia Tinderet Barngetuny Mountain Run courtesy ya Mheshimiwa Julius Melly, na leo umefika hapa.
Ututengenezee Sports Academy Cherondo Primary na Secondary, tujenge kiwanja nzuri kabisa, tuweke track, tuweke volleyball, tuweke football. Hizi mashule yetu yote hapa waje wakicheza pale.
Mimi nataka kukubali Mheshimiwa Melly pale Cherondo Primary tunaweka academy, tutaweka academy hapo. Alafu hapa Kaberere hiyo training center tutaipatia nguvu, na hizo shule umeombea uniform, tutaleta uniform na mipira ili tuhakikisha kwamba ajenda yako ya michezo na kuinua vijana hapa kwenye constituency nzima inafaulu.
Milka Shikokoti huyo akiweza kuzawadiwa viatu vipya baada tu ya kuweza kutesa kule akikimbia bila viatu bwana katika mbio za kilomita 12. Tuachane na hayo, tuangazie tuzo. Tuzo hizi bwana, shirika ama muungano wa wanahabari wa michezo nchini SJAK kwa ushirikiano na kampuni ya StarTimes wameweza kumtuza kocha wa Gor Mahia.